وخلق صورة الإنسان بحسن تقويمه وتقديره. وعدل تركيبه بحسن نظامه وتقويمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون تيسيرها بعد تعسيره. وأشهد أن عظيمنا وسندنا ومصطفانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي كان يلوح النور من بين أساريره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبد الله حبيبه بشيره نذيره، وعلى آله وأصحابه الذين طهروا الإسلام من ظلمة الكفر ودياجيره. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua, kwa kila jambo, kwa kila tukio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia, kutufanya binadamu, akatupa akili timamu na akatuchagua kati ya miongoni mwa wale ambao kwamba aliyowaumba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema ya Uislamu, akatufanya kuwa sisi ni Waislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa yote na yote tunayojua na tusiyoyajua, tunayoyadhania kuwa ni mazuri na tusiyoyadhania kuwa ni mazuri, yaliyokuwa kwa sura ya nzuri na yaliyokuwa kwa sura isiyokuwa mzuri, mabalaa, misiba, mitihani, neema, starehe, kula vizuri, kuvaa vizuri, kipato kidogo kikubwa, yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu hiki ni kikao ambacho cha kukumbushana, kupeana nasaha, kupeana mawaidha, kupeana tadhkira. Mimi mwenyewe binafsi hasatan mhusika mlionichagua nizungumze ili maneno yaniathiri mimi mwenyewe, maneno ya Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi vile vile maneno ya waathiri, ili tuwe katika manhaj iliyokuwa sawa, na ili tuwe katika msimamo wa Mwenyezi Mungu katika yale aliyotuamrisha na aliyotukataza, na ili tuwe katika manhaji ya sawasawa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Maudhui yangu ni at-tariqu ila al-jannati ma takrahu an-nafsu. At-tariqu ila al-jannati ma takrahu an-nafsu, njia ya kwenda peponi, njia ya kukufanya wewe ukenda peponi, kila kitu ambacho nafsi inachukia, kila kitu ambacho kwamba unaona nafsi yako inachukia, hiyo ndio njia hiyo sahihi ya kukufanya ukatiririka na ukamiminika na ukenda ukanyoka bila kwenda kulia wala kushoto wala kombo wala kando, ukanyoka mpaka ukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia hiyo utaipata wapi? Kanuni hii moja tu, kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia, hiyo ndio njia ya peponi. Geuza shilingi upande wa pili, kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inapenda, Malizia wewe njia ya motoni, wala usifurahie. Na ndio maana wengi tunaelemewa, tunashindwa. Mungu azitoharishe na azisafishe nafsi zetu. Tunaelemewa na tunashindwa katika nafsi, kwa sababu nafsi ndio inaamua. Alafu akhbath wa ashad wa as'ab min ash-shaytan, ngumu zaidi na chafu zaidi, na iko madhbut mutamakina, yani iko barabara kuliko hata huyo shetani. Nafsi, kwa sababu iko na wewe, una mbavu zako na mbavu zako ipo hapo katikati. Ukimtaja Mungu ni shetani anaondoka, anakimbia. Si unamtaja Mungu? Min sharri alwaswasi alkhannas min aljinnati, qul a'udhu birabbin nas malikin nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, mpaka mwisho qul a'udhu birabbin nas, suratul nas. Ukimtaja Mwenyezi Mungu shetani anakuwa mbali na wewe. Sio lazima la ilaha illallah, hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, una hasira, una ghadab, mishipa imekutoka ya shingoni, ya usoni, uso ushabadilika rangi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira yako itashuka kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini haitakuwa vile ilivyo, itateremka tu chini. Imekusaidia shetani, makali yake yamepungua, lakini nafsi unayo, unatembea nayo, upo kilala ipo. Ukisoma Ayatul Kursi, ukisoma sijui dua zile za kulalia zile, dua yote utakayosoma, nafsi yako nayo mpaka isafike, ing'ae, inawiri, ipendeze, iwe nyeupe. Sasa hapa wengi tunashindwa, na ndio maana utakuta wengi tu tunafanya ibada, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunaswali, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunasoma Qur'ani, tunaleta dhikri, lakini cheza na nafsi. Ada adaika nafsuka allati baina jambaika rajana min aljihad alasghar ila aljihad alakbar. Katika vita ya Hunain ndio Mtume aliwaambia masahaba, adui zaidi aliyekuwa mkubwa kwako wewe adui, ada adaika nafsuka allati baina jambaika, nafsi yako ile iliyokuwa katika ubavu wako. Mtume anawaambia masahaba waliporudi katika Hunain, tunakwambia rajana min aljihad alasghar ila aljihad alakbar, tumerudi katika jihadi ndogo, jihadi fi sabilillah, kupigana jihadi kupitia dini ya Mungu. Mtume anawaambia ndogo. Wama jihadi akbar ya Rasulullah? Nafsuk allati baina jambaik, nafsi yako piga vita. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imeumbwa jibilia, kitabia, kimaumbile, inapenda machafu, inapenda machafu ambayo hayo ndio matamanio mabaya. Wala hata kidogo nafsi haiwezi ikapendelea huku mazuri mazuri haya ambayo mazuri tunasema ya halali, haya mabaya mabaya ndio ya haramu. Sasa kila kitu ambacho kwamba mizani, kipimo, nafsi yako inachukia, njia ya peponi ndio njia hiyo ambayo itakamfanya mtu aende peponi. Hii kwenye nafsi kuitengeneza, riadhat, kupenda sana mambo ya kheri, kuhudhuria sana kwenye majalisi za kheri, kufanya sana vitendo vya kheri, kusoma Qur'ani kwa wingi, kukithirisha, kuleta dhikri kwa wingi, kuamka usiku, hata kama basi ikiwezekana, basi hata kama kwa mwezi mara moja. Tumeshindwa haya, basi hata kwa mwezi mara moja, hata mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi. Kukesha na mipira tu, kukesha kwenye mavideo tu, mara moja kwa mwezi pia. Aya, sasa tunalifananisha vipi na hawa watu wema waliopita? Hata mara moja kwa mwezi kusema mimi nimeweka labda hii Jumatatu kuamkia Jumanne au Jumanne kuamkia Jumatano, nitakuwa ninaamka ninalia na Mungu wangu, na naona na Mungu wangu, nambembeleza Mungu wangu mara moja kwa mwezi. Tusikubali kuwa maghbunun, makhsurun, khasara, tena na tahasub na majuto. Hivi vitu ambavyo sio vya lazima alivyokupa Albari azza wa jalla Mungu uvifanye, ndio vitu vya kutengeneza nafsi. Vitu sio vya lazima Acha mambo ya faradhi, sijui kuswali swala hizi swala tano lazima, Mungu amekwambia lazima uswali, sijui kufunga lazima, kwenda hija lazima, lakini vile vya nawafil vya kujiongeza, kuna sijui kablia, kuna baadia, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kuleta istighfar, kutoa sadaka kwa wingi, kuwa na uwezo, kuwa mkarimu, kujia katika majalisi ya kheri kama haya, kuhudhuria katika majalisi ya kheri kama hizi, ndio vitu ambavyo kwamba nafsi yako itakuwa inasafika. Hakuna dawa nyingine wala tiba nyingine zaidi ya mambo ya kheri. Sasa kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia, ujue hapo ndiyo kwenye kheri. Hujibat nnaru bishahawati wa hujibat ljannatu bilmakarih, katika Bukhari na Muslim Mtume anawaambia masahaba, hujibat ljannatu, hujibat nnaru bishahawati, umewekwa kizuizi, stara yake kama mlango pale umefunga, ndio stara, mtu anakuwa haingii ndani. Sasa ili stara itoke, mambo ya matamanio. Ukiingia kwenye matamanio ya nini? Matamanio ya nafsi. Ukiingia huko kwenye matamanio ya nafsi, yaani kila nafsi inachotaka wewe unaipa. Sasa hivi hakuna kazi ya halali, hakuna kazi ya halali sasa hivi, utaingia utabeti, acha ni beti tu. Sasa hivi hakuna pesa ya halali, utaingia pesa ya kamari. Lakini kubeti huku si kidogo tu, nafsi ndio inaenda kuteketea. Yaani vile mtu ambaye matamanio tamanio tamanio, umechukua simu yako umekaa pembeni, unaangalia kuna moja mbili, tena sasa hivi ndio umezidi kabisa na matamanio. Afadhali kwa watu waliopita huko walineemeka, lakini sasa hivi kila sehemu, kila kipengele, kila nukta, kila lahadha, kila kitambo unaweza kwa kazi yako wewe kumwasi Mungu, kumwasi Mungu, kumwasi Mungu, badala ya kuwa unafanya ibada ya Mungu. Wenzetu walikuwa na vishawishi vya kuwapelekea wakafanya kheri, sisi tuna vishawishi vimejaa vya kutupelekea kufanya maovu. Ukitembea barabarani sasa hivi usiku, toka wewe tembea barabarani, utakuta wamejaa barabarani, mabanati wamejaa humo tu. Kwenye simu yako unayemtaka wewe, mwenye nywele zilizolala, mwenye nywele zilizorundikana rundikana kama zabibu zinazokuja kuja, unayemtaka wewe tu. Pesa tu unayo mkononi, kwenye akaunti yako, kwenye CRDB, kwenye NMB, kima thamani tofauti, huyu hiki huyu hiki. Kwenye simu ukifanya tena, ukifungua tu ukiangalia umekuja nyumbani kwako, unasikiliza, unaangalia tena. Nyingine umeweka chumbani, ujiweka sitting room. Hiyo chumbani hii unaweza kufanya lolote, sio peke yako. Ya sitting room unaweza kuangalia tu, uko naye, kuna mwanangu hapo, ukabadilisha channel. Hii ya ndani kwa peke yako, unaangalia unavyotaka wewe, utabadilisha huku, utabadilisha huku. Vitu kama hivi ambavyo kwamba nafsi inapenda, nafsi inapelekea kwenye matamanio machafu, lakini nafsi inaenjoy. Ujue hivyo vitu sio vizuri. Ndio maana Mtume akatufundisha dua ndogo, lakini imekamilika: Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Fupi tu, Allahumma inni as'aluka alhuda moja, wattuqa mbili, walafafa tatu, walghina. Manne haya yamekusanya kila kitu, utasherehesha mpaka utachoka. Yote yamejazwa katika kadua kafupi, hata mstari mmoja akafika. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba, inni as'aluka alhuda, uongofu. Uongofu ni nini? Uongofu kuacha maovu, yaani kwenda katika mwongozo wa sawa. Kwa nini uliongoka? Si ushaongoka? Lakini huda maana yake uongofu, ziada fil huda, yani ziada ya uongofu, ukajitambua hili jambo Mungu halitaki, hili jambo Mungu analitaka, uongofu. Kwenda katika njia iliyokuwa sawa sawa, hili jambo litanifanya nikawa mbali na Mungu wangu, hili jambo litanifanya nikawa karibu na Mungu wangu. Uongofu, ukaongoka. Ushajua Uislamu unataka hiki na hiki na hiki, hiki cha halali, hiki cha haramu, hiki hakipendezi, hiki hakitakiwi. Sasa kule kufuata mwongozo wake na kuzidisha ya kheri. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa, Mungu nakuomba ucha Mungu. Uko mahala ya peke yako, uko sehemu ya peke yako, hakuoni mtu, lakini la, namuogopa Mungu wangu, namuogopa Mungu wangu, ananiona, wala hakuna haja ya kujificha. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa, ndio ucha Mungu. Haimaanishi ucha Mungu wa mbele za watu tu. Unaswali sana, unaonekana sana, unasoma Qur'an, halafu kutoka hapo unajua mwenyewe njia zako za kupita, kama kwenye vichochoro, kama usiku, kama mchana.
Lakini mbele za watu unaonekana mtu ambaye mwema. Huyu sio ucha Mungu. Kwa nini ucha Mungu ili ukamilike na uko kwenye batini yako huko, na wewe mwenyewe ujijue. Yaani ukiwa peke yako, wachilia mbali, ukiwa peke yako ndani ya nafsi, usiwe na bughudha na mtu, usiwe na bifu na mtu, usiwe na nongo na mtu, usiwe wewe mgomvi na mtu, ugomvi endelevu, usiwe umenyuniana na mtu, usiwe hutaki kuongea na mtu bila sababu yoyote, maskini. Usiwe ukutana na mwenzako hutaki kumtolea salamu, unampa mgongo, au kila siku tolewe salamu. Kuna maradhi hapo katika moyo, ndio hayo tunazungumza. Tena muda mwingine mtu wala hajui kama maradhi ya namna hii, pengine akajisafisha akaona hakuna kama mimi. Ndio haya tunayosema hujibatin naru bishawati wa hujibatil jannatu bil makari. Kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia ujue hiko ndio kitu cha kukupeleka wewe ndani ya pepo. Mungu azisafishe nafsi zetu, Mungu azinawirishe nafsi zetu. Unapozungumzia Uislamu kama Uislamu, walioathirika wengi wakati wa jili wenyewe, asri, zama zenyewe za Mtume Muhammad, waliathirika kutokana na vile vitendo vya mtume wetu Muhammad wengi, na waliokuja baadaye matabi'i waliathirika kutokana na vitendo vile vya maswahaba, na waliokuja baadaye tabi'i waliathirika kutokana na vitendo vya wale matabi'i. Alikuwa mtu anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakaa, akishakaa anakaa dakika 5, dakika 2, mwingine kitambo tu, lakini anatoka pale, amekuja hajui kustanji wala kukojoa wala hajui chochote katika Uislamu, anatoka pale kashakuwa mtu katika watu, kwa sababu mwenyewe sahibu sharia almuallimu alawwal Rasulullah, mjumbe wa Mungu, nafsi yake ilikuwa imesafika. Na hata hiyo Qur'ani hiyo aliyepewa ni sehemu yake, sehemu stahiki. Athari ya mtume kuisoma ile Qur'ani, athari ya mtume kuisoma ile Qur'ani ndiyo nuru yake imepelekea mpaka leo Qur'ani imekuwa inanawiri. Pamoja na tangu zamani ilikuwa na nuru, lakini yale maneno mtume anayasoma na kuyasoma ndio athari ya Qur'ani chanya mpaka leo tunaenda nayo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa musafa, ameshasafishwa. Vitendo vinapelekea mtu akaathirika, ndio nafsi tunayozungumza. Kinyume na hivyo, unaweza ukawa unafanya ibada lakini vitendo vyako viko tofauti, kwa sababu nafsi sio sehemu stahiki. Fudala, wengine wanamuita Fadala, kabla ya kusilimu alikuwa amechukua jambia lake. Katika sira ya Ibn Hisham ametaja bwana mkubwa Ibn Hisham alichukua jambia akamchomeka hapa mbele, lengo lake moja, niende nikamfyeke Mtume Muhammad. Akamvizia Mtume anatufu katika ile Kaaba, na yeye akawa nyuma anamfuatilia, mtu wa tano au mtu wa sita, akizubaa tu namfyeka, hana nia nyingine, kumuua tu Mtume, tena na jamvia, tena mbele za watu. Nafsi akambizia Mtume, akazunguka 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 akazunguka. Mtume aliyepiga tawafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamchungulia, kashamuona. Kana yara amamahu kama yara khalfahu. Katika mambo special maalum ya Mtume Muhammad, anaona mbele kama anavyoona nyuma. Angalia katika Khasaisu Nabawiya, mambo zaidi ya 400 Imamu Suyuti ameyataja yanayomhusu Mtume tu zaidi ya 400. Wewe hauhusiki wala mimi sihusiki, hayo ni Mtume tu, Khasaisu Nabawiya. Katika hayo 400 hapo anaona mbele kama anavyoona nyuma, yaani anaenda huku mbele na huku nyuma anaona. Akageuka akamwangalia, fatabasama Rasulullah, Mtume akatabasama, alafu akaendelea kutufu. Akamgeukia tena mara ya pili, akamwambia Fudala.
Madha kunta tuhadithu bihi nafsaka ya Fudala, nafsi yako inaiambia nini Fudala? Fudala akamwambia la ya Rasulullah, kuntu astaghfirullah azza wa jalla. Riwaya nyingine adhkurullah azza wa jalla, mimi sina lolote, mimi naomba msamaha Mungu na mimi nazunguka namtaja Mungu. Mtume akashamjua muda mrefu, akaendelea Mtume kuzunguka. Alipoona amemkaribia tena, akaenda akamfuata, akamwambia ma kunta tuhadith bihi nafsaka ya Fudala. Alafu akachukua mkono wake mtakatifu akamweka katika kifua chake, chukua mkono akamwekea hiyo, halafu ule mkono Mtume akautoa. Alipoutoa Fudala anasema wallahi ma qaharani wa ma naharani, wallahi ma qaharani wa ma naharani wa ma raaitu mualliman afdala minhu, hajanikemea, hajanigombeza wala hajanisema, sijawahi kumwona mwalimu aliyekuwa mbora kuliko Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Fawallahi ma rafaa yadahu hatta asbahtu ma ahadun uhibbuhu mithla Muhammad, alipoonyesha huo mkono nikawa hakuna mtu yoyote ninayempenda kama Mtume Muhammad.
Sallallahu
Lakini lengo lake akamuue. Ule mkono ndio umebadilisha kila kitu, ule mkono ndio umepima, ule mkono ndio umejua dozi kiasi gani dawa. Almustashfa Almuhammadiya, hospitali ya Mtume, ule mkono kauweka, alafu katoa, maradhi yamepona. Maradhi gani? Sio ya mkono wala sio ya kuangalia, maradhi ambayo kwamba yaliyokuwa yanamsumbua ndani ya moyo, anaenda kumuua Mtume. Umeona magonjwa yule Mtume anafundisha watu kheri, yeye maradhi yako wapi? Ndani ya moyo, nafsi. Yeye mwenyewe ndio anaona sahihi, lakini uchafu wa nafsi. Njia ya kwenda peponi, kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia. Mtume akautoa mkono, wallahi ma rafaaha hatta ma khalaqa Allahu shay'an ahabba ilayya minhu, hajanyanyua mkono mpaka hamna ninayempenda kama Mtume. Fudala huyo akatoka zake, akaondoka huyo, akapita kwenye kijiwe. Alikuwa Fudala anapenda kukaa na wanawake. Soma katika Sira Ibn Hisham, yaani yeye ni mtu wa kupenda kukaa kupiga skendo story na wanawake kama unavyopenda wewe. Sijakutaja jina, sijakuainisha, nimekwambia wewe. Sasa kama unajua nafsi yako ndio wewe, muda ushafika, kapumzika nyumbani kwako, kae na mkeo bwana, na kukaa kwenye vijiwe. Mwingine asubuhi mapema yupo katika kijiwe anapiga stori hazina mbele wala nyuma, la khalaqa la hadha la nasiba, wallahi hapati hata nasibu ya thawabu. Kijiwe hakina maana yote, lakini yatapita masaa mawili matatu yupo hapo hapo, utamkuta mtu mwingine, mtu mzima kabisa, umri wako umefika baada ya kufanya kheri, kujilimbikizia matendo ya kheri, lakini ni nafsi yake imempelekea huko. Sasa kula kuchukia ndio njia ya peponi. Unaona anachukia. Fudala naye alikuwa mtu wa kupiga skendo na wanawake, yanaenda kwa kwenye kijiwe kupiga stori na wanawake, ndio unaona sio mkewe, wanawake, vichenchene, mahawala, makahaba, ndio stori zinazopigwa hapo. Wengine stori zao kwenye mitandao, anachati na wanawake mahawala masaa matatu, masaa manne, ndio nafsi hiyo. Sasa kula kuchukia ndio njia ya peponi. Akapita kwa wale wanawake anaopiga nao stori, alipopita wakamwita, taali ya Fudala, taali maana anatahaddath ya Fudala. Fudala akasema maneno haya, qalat halumma ila alhadithi faqultu la ya aba alayki llahu walislam laula raaiti Muhammadan wa qabilahu bilfathi yawma tukassaru alasnamu la raaiti dina Allahi adha bayinan washirku yaghsha wajhahu alidhlam. Lakini mara ya kwanza alikuwa anapenda na ndio mwenyewe alikuwa anaona sahihi. Baada ya kuwekewa mtume na kutolewa mkono na mtume, hajaswali hajasoma Qur'ani, kenda wanamuita njoo sema ajana Ya ba'alika Allahu wal Islam, usiniite wewe bana. Mungu hataki na Uislamu hautaki. Nije kukaa hapo na vilima sio tugusane mapaja kwa mapaja, alafu nikutamani, alafu baada ya hapo tukazini. Nadharatun fabtisamatun fakalamatun famauidun faliqa'u, maneno ya Ahmad Shauq katika kasida yake. Kwanza unaangalia baba, nadhara unaangalia, alafu ukishaangalia fabtisama, unatabasamu, unamchekea, unatolea meno, halafu baada hapo ndo maneno unamtongoza, alafu ahadi, alafu makutano. Nadhratun fabtisamatun fakalamatun famauidun faliqa. Sasa kule kuangalia kuna adhabu. Sasa akasema nije hapo hapo, sikuangalia, sio kuangalia, tutagusana, afu hisia zitapatikana. Sitaki. Kwani mwanzo alikuwa ajui? Alikuwa anajua, lakini ndio nini? Nafsi. Kwamba yaba alayki llahu walislam, hapana, Mungu anakataa na Uislamu. Lau araaitu Muhammadan wa qabilahu bilfathi yawma tukassaru al-asnam, nyie hamjamuona Mtume fathi Makka na kabila lake, bado hamjamkubali tu. La raaitu dina Allahi wadha baina. Wewe vipi mwanamke, ungejua dini kama iko wazi, lau ungemfuata yule mtume. Washirku yaghsha wajhahu alislam. Mahali shahidi ni wapi? Kwamba mtume alikuwa anataka kuuliwa. Narudi pale pale, mtume alikuwa anataka, na sio huyu, wengi, alikuwa anataka kuuliwa, lakini akasamehe. Akasamehe nini? Kuuliwa. Yule mwanamke aliyemtilia sumu Mtume Muhammad, mwanamke mwingine anaitwa Zainab, maulama wamesema, Ibn Hajar anasema anaitwa Zainab, lakini alikuwa ni Myahudi. Zainab ni jina la Kiislamu, lakini Myahudi, sio Muislamu. Kamtilia sumu Mtume, kamtilia sumu Mtume kwa sababu alijua Mtume anapenda nyama ya mguu, alikuwa anapenda nyama ya mguu Mtume alikuwa anachukua anaitafuna, akachukua sumu akamtilia ile nyama. Mtume anakuwa akang'atua nyama ile. Mtume akasemaje? Akhbaratni hadhihi dhira'atu annaha masmumatu, ne msile hii nyama imeniambia imetiwa sumu. Akhbaratni hadhihi dhira'atu annaha masmumatu, nyama inaniambia hivi, mimi nimetiwa sumu we Mtume. Nyama inamwambia Mtume, man faala hadha, nani kafanya hili jambo? Jamani, nani kafanya, nani kafanya? Akaletwa mwanamke mmoja wa Kiyahudi. Tumekwambia ma hamalaki ala ma sanati, nini kilichokupelekea mpaka ukatia sumu kwenye nyama? Mwanamke akasema, in kunta nabia la yukhziyaka Allahu wa in kunta kadhiba arahana Allahu minka, kama wewe mtume wa kweli, Mungu lazima atakuonesha tuweze ukaferi bana, lakini kama muongo unatusumbua. Nimeamini kama wewe ni mtume. Baadhi ya riwaya zimekuja, Ibn Hajar anasema huyu mwanamke nataqati shahada, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwa vitendo nafsi, akaingia katika Uislamu. Haya yote matukio mawili ya Mtume, maana yake ni kwamba Mtume alikuwa anasamehe kwenye haki yake, haki yake, haki yake, kwa sababu yeye kuuliwa utakuwa na fanya nini? Muue. Lakini Mtume mpaka mtu amefikia hatua zaidi hawa wanataka kumua, lakini akasamehe. Nini maana yangu? Nafsi, nafsi, nafsi inapochukia kitu ujue iko kitu njia ya peponi. Usiweke ifu na mwenzako, usiweke nongo na mwenzako. Ukitoka hapo kama ndio na mwenzako, hakuna sababu ya msingi, wewe nenda anza kumtolea wewe salamu. Alitaka kukuua, ulifikia hatua hiyo. Mtume akataka kulia zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne. Katolewa nyongo, sawa, katolewa nyongo, tukatai. Tunajifananisha na nani kama tujifananishi na Mtume Muhammad? Wewe utakuta mtu pengine kwenye machumvi tu, mambo ya uswahilini uswahilini, kakunyima chumvi ugomvi endelevu. Kuna siku tu labda alikuwekea takataka mlangoni kwako, hutaki kusema naye. Kuna siku labda alikufanyia jambo dogo halina mbele wala nyuma, labda ulikuwa unapita bahati mbaya, binadamu alikutamka vibaya, alikusema vibaya, hutaki nongwa. Hiyo haimo. Kule Pendekeza kwako wewe kusema sawa, mimi nimekubali, nimekosea, assalamu alaikum, yamekwisha. Nafsi ilikuwa haitaki, inachukia. Sasa kule kusema hivyo na nafsi ukailazimisha, ukaitendesha nguvu, ujue wewe hapo umeshinda. Hiyo ndio njia ya peponi. Ma takrahu ilayhi nafsi, ukaa vizuri na wenzako na Waislamu wenzako na aliyekukosea. Abghadhu rijali ila Allahi al-aladul khasim, katika watu wanaochukiwa kwa Mungu yule mtu ambaye kwamba ugomvi wake hauishi, hataki. Anasema mimi na huyu hapana mpaka kiyama, mimi na huyu hapana mpaka kiyama. Na Biblia sasa innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Qur'ani ndio sifa ya watu wa Mungu, wanakosea, lakini wakishakosea, tumekosea, unarudi kwa Mungu. Tumekwazana. Ipo kukwazana, kukwazana huku kupo tangia wakati wa masahaba, walikuwa wanakwazana na wanatibuana na wanachafuana na wanagombana, ni kawaida, lakini sio inakuwa endelevu tena. Hapana, hiyo sasa, hiyo ile ni gonjwa. Innal ladhina ittaqaw, hakika wale ambao waliomcha Mungu, idha massahum ta'ifun min ash-shaytan, sehemu waswasi, vishawishi vya shaitani vikiwagusa, pale pale tadhakar, ili jambo sio zuri, fa idha hum mubsirun, wanarudi wanaona ili jambo sio zuri, wanakosea lakini wanarudi. Lakini wa ikhwanuhum, na wenzao wasiokuwa wacha Mungu, yamudunahum fil ghayb, wanazidi kutokomea katika upotovu. Hapana, sitaki, potelea mbali bwana, kwani kuna nini? Thumma la yuqsirun, hawawezi wakajizuia, wanazidi kwenda chini, kama vile mtu anayezama, anaenda chini, anaenda chini, anaenda chini, anaenda chini. Hata kama akisikia mawaidha, hata kama akisikia nasaha, Mungu anasema hivi na hivi, hili jambo halifai, yeye hapana. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ana desturi, ilikuwa ikifika usiku, kana yadribu qadamaihi bidurrati, kana yadribu qadamaihi bidurrati idha janna al-layl wa yaqulu aya ya nafs madha amilta al-yawma. Na ibada zake Sayyidina Umar na uchamungu wake na haiba yake, lakini alikuwa na desturi kila ikifika usiku alikuwa na rungu lake ile rungu analichukua ile usiku, anapiga kwenye nyayo zake, koto koto koto, anakunguta nyayo koto koto, usiku ile kimya, hamna watu. Alafu anauliza nafsi yake, haya, madha amilta al-yawma, we nafsi umefanya nini leo? Nini ulichokifanya we nafsi? Fa idha hum mubsirun, wanatambua sisi haya hatuyawezi, basi haya madogo madogo haya, haya madogo madogo haya tuyaweze, haya madogo madogo haya tuyaweze. Familia yetu, familia zetu tukae nazo vizuri. Akina mama wananisikia, vimulimuli hivi wataviona, kwa sababu lengo dawa tu zifike, lengo tu ujumbe ufike, halengo mtu akusudiwi mtu. Ulimwengu wa sasa vitu vichafu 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 ndio vimewekwa mbele. Tena kuna vingine wewe kama hujafanya unaonekana wewe ofa, yaani unaonekana wewe sio mjini, ili unaonekana wewe mjanja ufanye vile ambavyo kwamba Mungu havitaki, unaonekana wewe mjanja. Sasa muda mwingine mtu anaweza akaingia katika uchafu khabithi, wal iyadhu billah, kwa sababu ya mambo ya kuigaiga tu basi. Na hasa zaidi kina mama zetu, kina dada zetu, wengine wamepita chuoni wamesoma, dada zetu, mama zetu, wake zetu wamesoma, sio kama wajui, lakini ulimwengu wenyewe huu ulimwengu wa kuigana igana na ulimwengu wa nafsi nafsi chafu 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 chafu. Utaambia kitu fulani hakifai, lakini utang'ang'ania ukifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saad bin Abi Waqqas alipokuja mtu mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, anamuuliza Mtume akamuuliza kati ya tamru na rutab, kati ya tamru na rutab, akauliza hivi, je, ya Rasulullah, inawezekana ayushtara tamrun bi rutab, Yumkin an yushtara tamrun birutab, inawezekana mimi nikatoa tende halafu mwenzangu akanipa rutab. Tamru na rutab, tamru zinakuwa kama kavukavu, rutab kama mbichi mbichi, vina urojo urojo. Angalia dakika, inawezekana mimi nikampa rutab, yeye akanipa tamru. Mtume akauliza swali, haya, ayaibasu tamru idha rajafa, hii rutabu je, inakuwa je ikikauka inakuwa mbichi au hii rutabu inakauka ikiwa mbichi? Rutabu inakauka je ikiwa mbichi? Masahaba wakasema la. Fanaha dhalika Rasulullah, Mtume akakataza. Yaani Mtume kitu kidogo tu amekikataza, yaani maana yake ni kwamba anafundisha kitu kikubwa zaidi usikifanye. Ikiwa tamri na rutabu ina urojo urojo, kakataza, maana yake ni ndani yake itaingia riba. Ule urojo yani unapelekea kuwa kama vile una ziada, na rutabu ikauke isikauke, urojo urojo na kwa vile vile akakataza usiuze tamri kwa rutabu. Hii kuonesha mfano wa juu Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa makini na umma wake. Lakini leo utakuta mtu anakwambia bana, hiki kitu cha kawaida tu bana. Majumbani kwetu utakuta mtu anakuja nyumbani anasema, bana, mimi ninauza hiki kiatu au hiki kiatu mimi ninakiuza, kuna bei mbili, ukitaka keshi ninakuuzia kwa shilingi 5,000, lakini ukitaka kwa ajilan baadaye nakuuzia kwa shilingi 10,000. Haram. Natoa mfano, nafsi lakini inapenda. Mtume akasema haram. Kwa nini haram? Kwa sababu hakuna bei moja katika biashara, bei mbili, bei moja kwa mara mbili, la bai'un fi bai'ain. Kwa nini tunakusema vitu? Kwa sababu ndio vitu ambavyo kwamba nafsi zetu vinapenda katika majumba yetu, na limekuwa jambo la kawaida. 500 keshi, 1,000 mkopo, haram. La bai'a fi bai'ain, kamaliza Mtume. Hakuna kitu kimoja ukaweza kukausha mara mbili, lakini majumbani kwetu vitu ambavyo ndio vimezagaa, na hata ukisema utaonekana wewe huna maana, hata ukisema utaonekana wewe mshamba, hata ukisema utaonekana wewe mkali kweli kwenye dini, tashdid. Lakini ndio hivyo, kwa sababu mpaka anaweka bei mbili, huyo maana yake ana faida ndani yake. Bei inakuwa moja tu katika biashara, lakini mambo ambayo kwamba kawaida. Lengo letu kuzungumzia kwamba njia ya kwenda peponi, kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia. Ukiona nafsi yako inachukia kitu, ujue hiyo ndio njia ya kwenda peponi. Hutaki kuongea na mwenzako, hutaki kuzungumza na mwenzako. Swala ya subhi kuamka kwako shida, kuswali rakaa mbili zile za alfajiri ambazo wala hazina umuhimu mrefu sana. Rakaa mbili ukiingia msikitini unasema alhamdulillah qul al-kafirun rakaa kwanza, alhamdulillah qul huwallahu rakaa pili. Tena Mtume alikuwa anaswali zile khafifatani rak'atayn haraka haraka. Ukitaka utasoma rakaa kwanza alhamdulillah qul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa, lakini alhamdulillah kafir alhamdulillah qul huwallahu ahad. Kana sallallahu alaihi wasallam ashadda taahuda, Mtume zilikuwa hazimkosi, zilikuwa hazimkosi rakaa mbili za alfajiri. Rakaata alfajiri, kwenye riwaya akasema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia, kwa sababu hizo rakaa mbili zitaenda kukutetea kaburini. Akaunti yako utaenda nayo kaburini, iPhone yako utaenda nayo kaburini. Rakaa mbili bora. Sasa kule kuamka kuwahi kusema mshauri rakaa mbili au rakaatani yarkauhuma rajulu fi jawfi llaili khairun lahu min ad-dunya wa ma fiha.
Walaula an ashuqa ala ummati lafaradtuhuma alaihim, au zile rakaa mbili za usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Lau si kama ninawaonea uzito umma wangu, Mtume anasema nawaonea tu huruma umma wangu, lakini sio kama kuwaonea huruma. Ingekuwa sionea huruma, wallahi ningesema lazima waamke usiku wa swali rakaa mbili. Lakini angalia nafsi inakwambia, nafsi inakwambia nenda kaangalia mpira, nafsi inakwambia nenda kaangalia mpira. Tena leo saa 7 kuna mpira mzuri leo, nenda. Nafsi inakwambia hivyo, usikose ile mechi. Inachukia nafsi, ikifika saa 7 inarudi nyumbani, kuna kulala. Unakaa kwenye mpira muda wa masaa 3, muda wa masaa 4, pumba, lagha, fudhuli, baradhuli, basi ukiwa nyumbani kwako nafsi naomba ulale. Kwa sababu gani? Inakuzibia njia ya kwenda peponi. Kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia, jua hiyo ndio njia ya kwenda peponi. Kupatanisha. Usipende kuwa ni mtu ambaye kwamba kuharibu watu, watu hawapatani kwa sababu yako. Kuwa mtu wa kupatanisha, nafsi inasema, nafsi inasikia raha, fulani yukoje, fulani fulani yuko hivi na hivi kweli eh. Tena muda mwingine utakuta nafsi hiyo imekuwa chafu inakuja kwenye sehemu ya bana, vipi bwana, fulani yuko vipi? Ushajua fulani kuna jambo kafanya, unatafuta kutekenya tekenya, eh bana, vipi fulani yuko vipi? Au utasikia aslahahu Allah, hadahu Allah, Mungu bwana amuongoze mtu fulani. Unatafuta sababu watu waseme hapo, kwani kuna nini? Haya, tayari wewe hujui, sijui, kuna moja mbili tatu kadha nne nne, kwa sababu nafsi ndio inapenda machafu, yaani inatafuta vile vitu vya kuchokonyoa, sio kwamba nafsi itengeneza. Nafsi inataka kuharibu, haipendi kutengeneza. Watu wamegombana, wamekosana, nafsi inapenda izidi kugombanisha watu wasipatane, sio isuluhishe. Kwa kusuluhisha hapana, kwa sababu kwenye kusuluhisha kuna fadhila na kuna thawabu na kuna malipo mengi na ujira, na ndio maana hata inaruhusiwa ukasema uongo katika kusuluhisha, hata kama utasema uongo mara 1000 kwa siku, lakini unasuluhisha, sema uongo, sio mara mbili mara tatu, mara 1000. Eh bana, wewe fulani uongee naye, unagombana naye, mimi nimemsikia na kusema vizuri, yani anatamani muendelee katika hali zenu ile iliyokuwa ya mwanzo, simpatani ameongea. Eh bana, nakutamani sana, anajuta, anajuta, yani anaumia, unaona kabisa anaumia, alafu unatoka ndio mwingine kwa siku mara 1000, na wakati huo wewe hujakutana na yule fulani, lakini lengo lako usuluhishe. Ndio aliyotokea kwa Abu Kahil, yani kuwepo wakati wa Mtume mambo haya, sio sisi. Yani hao maswahaba wasabiquna walawwaluna min almuhajirina wal ansari hao walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, na wao walikuwa nayo, lakini sio endelevu. Abu Kahil anasema waqa baina ithnaini min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam kalamu, yalitokea kati ya wawili katika masahaba wa Mtume ugomvi, maneno kamtupia huyu maneno, kamtupia maneno, maneno ya kutupiana, wakawa hawaongei maswahaba na mbele ya Mtume Muhammad hawaongei. Hadithi ya Imam Tabarani. Mimi nikaona hawa hawaongei kwa nini? Falaqaitu ahadahuma, nikakutana na mmoja wao, nikamwambiaje? Nikamwambia bwana, ya fulani, inni sami'tu fulanan yuhassinu alayka thanaa, huyu fulani uligombana naye bwana, nimemsikia na kutaja vizuri wewe, kumbe hata hajakutana naye, uongo. Alafu akatoka kwa yule mgomvi mwenza akamwambia ile, nimekutana na fulani anakutaja vizuri wewe, yani anatamani bwana, lakini anaona haya tu. Wakakutana, walipokutana wakasalimiana, wakaongea, hata stalaha, wakawa wanaishi vizuri. Yeye hiyo alifanya kutokana na jitihada binafsi, alikuwa hajui kama inafaa, alifanya kwa njia ya jitihada. Baadaye akakaa pembeni akasema, do aslahtu baina hadhaini wa awqa'tu nafsi fil halak, nimewatengeneza hawa wapatana na mimi sasa nimeingia katika kuangamia, kwa sababu alikuwa hajui, alifanya jitihada zake. Nimesema uongo. Anasema nikatoka, fa akhbartu nabiyya, Nikaenda mpaka kwa Mtume nikamwambia, ya Rasulullah, walikuwa wanagombana fulani na fulani, mimi nikawatengeneza kati yao, naogopa Mtume niombe msamaha. Mtume akamwambia, ya Aba Kahil, ya Aba Kahil, aslih baina nnasi, hujafanya jambo baya, suluhisha, endelea kusuluhisha kati ya watu, tengeneza wasiopatana, tengeneza wapatane, sulhu. Ndio maana riwaya nyingine imekuja, Mtume aliwaambia masahaba, ala ukhbirukum bi afdali sadaqati min darajati siyami wassalati wassadaqati, ala ukhbirukum bi afdali sadaqati min darajati siyami wassalati wassadaqati. Faqulna bala ya Rasulullah, qala islahu dhati albayn fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqatu. Mtume kamaliza, mnataka nikwambieni nini? Kitu ni bora, kina thawabu kuliko funga ya suna, kuliko swala za suna, kuliko sadaka, kuliko funga ya suna, kuliko swala ya suna, kuliko sadaka. Anayetoa sadaka wewe unamshinda, anayeswali swala za suna wewe unamshinda, anayefunga funga za suna wewe unamshinda. Masahaba akauliza, nani huyo? Mtume akamwambia, nyie kusuluhisha kati ya watu ambao wamekosana, hawaongei, suluhisha. Hii ni bora kuliko hata mambo ya suna. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza nafsi pale, hautengenezi qala Allah wala hautengenezi pepo yako wewe, hautengenezi pepo yako pale. Watu wamegombana, unapotengeneza hautengenezi pepo yako. Unaposwali unatengeneza pepo yako wewe binafsi, pale unatengeneza watu. Wangapi wamegombana hawaongei katika mtaa, katika nyumba, katika mtaa, katika jamii, wewe ukatengeneza, wewe umeokoa umma kabisa. Na ndio maana malipo yake yanakuwa makubwa kuliko ile sunna za funga wala swala za funga wala swala za sunna. Kule kusuluhisha kati ya watu ambao kwamba wamepatana, wamegombana. Kwa hiyo tujitahidi nafsi zetu kuzichunguza, kuzipekua. Sio kila kitu nafsi yako inakipendelea na wewe unaenda kimbelembele, tutakuja kuwa na hasara siku ya Kiyama. Alladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Nini nafsi? Kwa sababu kesho ndo masala ya nafsi, sio leo. Kiyama ndo kesho. Leo utaona kama jambo la kawaida, lakini kesho sasa, angalia umetanguliza nini nafsi yako. Katika miongoni mwa kutanguliza katika nafsi, nafsi yako lazima iwe iepukane na vitu ambavyo kwamba vile vya hawa vya matamanio, matamanio mabaya, yani yale mambo ambayo kwamba yanakuwa ya haramu, mambo ambayo kwamba nafsi inapenda. Hapana, iwe katika maisha, iwe katika mambo ambayo kwamba ya kidunia, iwe katika mambo ambayo kwamba yatakayokufanya wewe labda ukakunjukiwa kimaisha. Una pesa, una uwezo kusaidia, inatakiwa. Una pesa, una uwezo kusaidia, inatakiwa. Ukisaidia, saidia kwa moyo safi, wala usiende kwenye nafsi yako. Wapi ukasaidia alafu ukamsema yule uliyomsaidia, lakini nafsi inapenda. Sasa wewe kataa. Ndio nafsi inapenda unapomsaidia mtu au unapompa kitu, na ile nafsi ikajidai. Sasa wewe chukia kule kujidai kwa nafsi, wewe chukia, usifurahie, kwa sababu wewe nafsi yako ukishajidai fulani, ana nini wewe? Si mimi wewe. Lakini mimi ndio napata hela na hela ya kodi kulipa kodi. Mimi nimemsaidia yule, hakuna mwingine. Kwani amjui? Mimi ndio nimempokea yule, mimi ndio nimemchukua mpaka nikampeleka pale kazini akapewa kazi. Amekuja hapa na makaptula sura yake mpasuka pasuka yule. Ana nini yule? La yadkhulu jannata mannan. Almannan alladhi la yuti shay'an illa manna. Utachelewa kuingia peponi. Katika watu watakaoingia peponi wewe utachelewa, lakini nafsi inapenda kutakabbar, kujiona wa juu, kujiona hakuna kama wewe, kujiona wewe ndio bwana, kujiona watu wapo chini yako. Muda mwingine hata hujafanya wewe, unataka ujionyeshe kama wewe umefanya. Yaani nafsi ndio iko hivyo. Vile vitu ambavyo kwamba havina maana yote, vichafu vichafu, ndio inapenda nafsi. Sasa nafsi zetu tutahadhar, kitu kitakachotengeneza nafsi zetu hakuna zaidi ya Qur'ani, kupenda dhikri, kusoma soma, kuamka usiku, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kuleta istighfari, ndio nafsi zetu zitasafika. Kila mmoja nafsi yake anaomba isafike. La uqsim bi yawmil qiyama wala uqsim bin nafsi La uqsimu bin nafsi lawama. Angalau tufike hapo kwenye lawama basi, angalau tufike huko. La uqsimu bi yaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi allawama, yani ikifanya jambo ile nafsi alafu inajilaumu. Hivyo daraja ni daraja nayo, yani umefanya jambo baya alafu wewe unajilaumu. Ni level na ni level ya muumini. Idha saratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min. Ukiona umefanya jambo la kheri ukafurahi, ukafanya jambo baya ukahuzunika, ukajuta, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi? Mungu nisamee, Mungu nimekosea, Mungu narudi kwako, Mungu sirudi tena. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Yaani umefanya jambo baya alafu ukajilaumu, Mungu anafurahi, mja wangu amejua kama amekosea. Tena anafurahi kweli kweli, kuliko unafanya jambo halafu huna hata hisia. Wewe umesema unachukulia poa. Hapana, hapana. Utandawazi umeendelea, vishawishi vipo, ulimwengu wetu ulimwengu wa machafu, lakini Mungu akikujalia na Mungu akitujalia tukawa na sidqi katika ndani ya mioyo yetu, Mungu atakupa makhraj. Tukiwa wa kweli na tukiwa na ikhlas katika nafsi zetu. Yaani kitu wewe unachukia kidhati kabisa, wallahi, hata kama unafanya sehemu kazi yako ya haramu ukasema mimi niache kilillahi kwa ajili ya Mungu, Mungu atakutafutia sehemu nyingine halali utapata kazi. Lakini nafsi inakubali? Nafsi haikubali, nafsi inakataa, nafsi inakataa. Na ndio maana utakuta jambo ambalo kwamba lililokuwa la haramu linajulikana la haramu, lakini utakuta mtu bado analifanya pamoja na kwamba ni la haramu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake ishamkomba, jambo hili halifai, jambo halifai. Lakini mtu hili linafaa. Utakuta watu wamekaa wanazungumzia hivi karibuni, na watu wamekaa baadhi ya sehemu wanazungumza, wanabishana, wallahi wanabishana, wanabishana, jambo linajulikana kabisa. Sasa hata ukisema kwamba watu hawaingii darasani sio kwa jambo hili, nywele za mwanamke sio haramu kuonekana. Yaani watu wamekaa wanabishana, yaani mtu anatetea tu hoja, nywele za mwanamke sio haramu kuonekana. Sasa jambo hili nani asiyolijua kwamba nywele za mwanamke ni haramu? Lakini ndio ulimwengu, yaani ulimwengu wetu unapenda yale machafu, nafsi ishakuwa hivyo, zinapenda yale machafu, sio kuchukia. Nywele za mwanamke kuonekana ni haramu. Ya Asma, ya Asma, ya Asma, idha balaghat almar'atu almahida lam tasluh an yura minha illa hadha wa hadha. Mtume anamwambia Asma, mtoto wa Abubakar Siddiq, ya Asma, Asma, mwanamke akishafikia umri tu wa miaka 9 akianza kubalehe, idha balaghat almar'atu almahida, akishafikia umri ule wa kutoka na hedhi, aghlabia inakuwa miaka 9, lam tasluh an yura minha illa hadha wa hadha, haisui na haifai kuonekana kwa huyo mwanamke isipokuwa labda uonekane uso na viganja, hakuna ubaya. Mtume kamaliza hadithi ya Abu Daud, hadithi sahihi. Aliposema illa hadha wa hadha, hadithi imefasiriwa hapo hapo, wa ashara sallallahu alaihi wasallam ila wajhihi wa kaffaihi, hadithi imejifasiri. Mtume akaashiria kwamba kinaruhusiwa uonekane uso na viganja. Ukisema staki, nataka uso umefinike na viganja umefinike, finika, hujakatazwa. Lakini ukisema naachia uso na viganja, achia. Hadithi hiyo hapo, uso na viganja na uso kuachia, lakini sio tuambie nywele. Lakini ni ulimwengu ambao kwamba wa matamanio machafu. Hata la halali watu wanabishana, ili haramu wanasema halali. Ni ulimwengu ambao kwamba haupo katika msimamo, na ndio maana Mtume akatoa bishara kubwa alipokuwa na maswahaba, bishara kubwa, akawaambia maswahaba, innakum fi zamani man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka. Anawaambia maswahaba, thumma yati zamanu Man amila minhum biushri ma umira bihi naja. Masahaba zangu sikieni, huu ulimwengu wenu ni ulimwengu wa kutenda sana. Yaani kila ukisikia kheri umefanya, kila ukisikia jambo jema umefanya, kila ukisikia kheri umefanya, kila jambo jema umefanya. Lakini utakuja muda, zitakuja zama, sio ulimwengu wa kutenda sana, ulimwengu wa kuthubutu. Unadumu na ukweli tu. Mimi nataka niwe mkweli tu, ukweli huo huo Mungu atakutoa, atakunyanyua. Mimi nataka niwe mkweli tu katika biashara zangu, mimi nataka niwe mkweli tu katika harakati zangu, mimi nataka niwe mkweli tu katika ndoa yangu, sitaki mambo ya zinaa na mwingine. Mimi nataka niwe mkweli tu katika madarasa yangu, katika swala zangu. Sitaki mimi nipite swala bila sababu, sitaki mimi nipite swala yote niko nafanya kazi eti nini kisa baadaye nitakuja kulipa. Sitaki mimi nipite jamaa, sitaki. Yaani ukidumu, mimi nataka niwe mkweli, Mwenyezi Mungu mengine yote atakupa kwenye huo ukweli, kwa sababu ulimwengu wetu mchafu, lakini ulimwengu wao lazima kila kitu kitakachokuja wakifanye, na kama hujafanya wewe mnafiki. Ulimwengu wao tumekaa tumezungumza, baada ya hapo mimi na wewe tumezungumza makundi, umetoka alafu umeenda huko pembeni, yule fulani yule anajidai tu na nini, kwa wakati wao ni mnafiki, huyu ni mnafiki. Yaani ukishapiga muhuri huyu mnafiki. Ndio innakum lata'maluna amalan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r kunna na'uduha ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-mu'jizat. Tunazungumza watu watano sita hapa, tukitoka hapo unatoka ndio pembeni, unanisema mimi tumeongea pamoja hapo. Kwa nini usiniambie pale pale kama nimekosea? Wakati wa mtume huyu ni mnafiki. Haya wakati wetu si ndio wamejaa, si ndio machao wanaitwa, si ndio kwenye mitandao ili upate nini, sijui bora sijui vitu gani, sijui yamejaa. Tena utakuta hata muda mwingine watu wamekaa hata kwenye sehemu ya kheri, sehemu ya kheri, lakini wanasemana, wanasengenyana, wanazungumzana vibaya. Mtu anatafuta aibu ya mwenzake, fulani kafanya nini, fulani kafanya nini, fulani kafanya nini. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo kwamba nafsi inavipenda. Kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inakipenda kichukie, na kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia ujue hiyo ndio njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu azisafishe nafsi zetu, Mwenyezi Mungu azitoharishe nafsi zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze majumba yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze familia zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wapatane waliogombana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wasiongea waongee, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie familia zetu ziwe katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao kwamba waliokuwa hawana mawadda, mahaba, mapenzi yaingize katika ndani zao, katika nafsi zao mapenzi ya kupendana na wakae kwa kheri. Na Mwenyezi Mungu ajalie haya maneno yani athiri mimi mzungumzaji na yafike kwa hawa wasikilizaji tuliohudhuria na wale watakaoona kupitia vimulimuli hivi. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.